Glory to God. Now, ukisoma mstari wa 12, sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, utaona ndio mara ya kwanza Mungu anaanza kutokea kuongea na Ibrahimu. Na Biblia inamuita Ibrahimu kama baba wa imani. Mungu anampa cheo kikubwa sana. Kuwa baba wa imani ni cheo, ni nafasi kubwa ambayo Mungu anampa. Lakini kuna mahali nikasema Jumapili, Mungu anamtambulisha Ibrahimu sio tu kama Ibrahimu, lakini anamtambulisha Ibrahimu kama rafiki, kama rafiki yake. Na Ibrahimu baba wa imani, lakini hapa ndipo mwanzo ambapo Mungu anakutana na Ibrahimu. Na ukisoma vizuri utakuja kugundua Ibrahimu alikuwa anakaa kwenye nchi ya watu ambao wanaabudu sanamu. Haikuwa ni nchi ya watu waliomcha Mungu, ilikuwa ni nchi ya watu ambao sio wacha Mungu, ni nchi ya watu ambao pengine walikuwa wamemkataa Mungu. Lakini Mungu akamchukua Ibrahimu, akamtenga, akamwandaa kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yake. Sikiliza nikwambie, inawezekana umezaliwa kwenye familia ya watu ambao hawajawahi kumjua Mungu, na kila kitu ambacho Mungu anakiweka kwenye maisha yako unajiuliza, kwa nini aniite mimi? Kwa nini asiwaite waliozaliwa kwenye familia ya walokole? Sikiliza nikwambie, anasema Mungu hana upendeleo kwa yoyote anayemtafuta, yoyote anayemtaka atamuona. Ni wewe ambaye Mungu amekuita. Na ndio maana Mungu anaongea na Ibrahimu, mtu aliyetoka kwenye nchi ya Uru wa Kalidayo, watu waabudu sanamu, lakini Mungu anamuita, anamuweka pembeni. Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahimu, alafu akamwambia, ondoka wewe kwenye nchi ya baba yako uende mahali ambapo nitakuambia, maana huko nitakubariki na kulikuza jina lako. Mabibi na mabwana, usiku wa leo natamani niongee na mtu fulani kwamba Mungu ana mpango fulani na maisha yako mbeleni, na kama ana mpango fulani na maisha yako mbeleni, iko baraka kuu ambayo itaambatana na utii wa kusikiliza sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Sio tu kuisikia sauti ya Mungu, lakini pia kuitii sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Angalia, jambo la kwanza muhimu sana linatokea. Jambo la kwanza, Mungu ili afanye kazi na wewe, kitu cha kwanza ambacho anatamani kukithibitisha, anatamani kuithibitisha imani yako kwake. Jambo la kwanza, Mungu anatamani kuithibitisha imani yako kwake. Na ndio maana ukisoma kuna kitu ambacho kinatokea. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, sura ile nzima anaandika, anaongelea kwa habari ya imani. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Manake imani unakuwa kuna kitu fulani kimesemwa, kiko hewani, haujakiona bado, lakini una hakika ndani yako na unatamani uelewe kitu fulani. Mara zote Mungu anapotaka kutengeneza hatima ya mtu, lazima kwanza awe ana agano kati ya Mungu na mtu binafsi. Watu wengi wanatamani kufanya kazi na Mungu, lakini hawatamani kutengeneza agano na Mungu. Unajua, agano ni kitu ambacho kinawafungamanisha ninyi watu wawili, kwamba kwa sababu ya agano hili nitatakiwa kutembea kwenye makubaliano, sio nitakapojisikia. Na kwa nini Mungu anatamani kutengeneza agano na mwanadamu? Kwa sababu anatamani kutengeneza ile sense of belonging, ile kuwa na kile kitu kwamba I am responsible, ninawajibika kufanya hichi kitu. Nasikiza nikwambie, agano huwa linaleta matokeo mpaka mtu atakapofanya wajibu wake. Hiyo ndio agano ambalo linafanya. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kwenda kwenye next level ya maisha yake lazima akubali kutengeneza agano na Mungu. Na ndio maana Mungu haendi kwa Ibrahim akamwambia nitakupa tu mkate siku ya leo una njaa, ama nitakupa chakula siku ya leo, lakini ninatamani kufanya kazi na wewe maisha yako yote, na ndio maana ninatamani nikutoe. Sikiza nikwambie, Mungu akitaka kufanya kazi kwenye maisha yako, jambo la kwanza anataka kupima imani yako, na ili kupima imani yako kuna mazingira fulani ya comfort zone. Mungu anamtoa mtu na anapeleka sehemu fulani ya nyikani, sehemu ambayo wewe na Mungu ndio mtakaa, sehemu ambayo mtakuwa ni watu wawili, mtaelewana, mtaongea lugha. Kwa inakuwa ni maumivu, lakini ndio Mungu huwa anaanza kupima uaminifu wako kwake. Sasa kama umewahi kujiuliza kwa nini kila ninapopokea neno la Mungu la unabii juu ya maisha yangu ndio kama ninapelekwa jangwani. Yaani umewahi kuona kuna wakati Mungu anakuja anasema neno na wewe, anaongea kitu fulani, unasikia moyoni kabisa huyu ni Mungu, na ile akishasema tu pap, ndio vitu vinaanza kuwa vibaya kuliko jana. Sio kama kuna watu wananielewa. Watu wa hili kanisa wanakaa mna maisha mazuri sana. Wenzangu hampitia yanayopitia. Kinachotokea, Mungu huwa anatamani kuwa na mahusiano binafsi na mtu.
Na sikiza nikwambie, iko tofauti ya mtu ambaye unampa tu msaada ili aende akaishi na maisha yake na mtu ambaye unatamani maisha yake yabadilike. Mtu ambaye unatamani maisha yake yabadilike, hautampa chakula, utaanza kumuita, kumfundisha namna ya kukipata chakula kingi, sio kwa ajili ya leo mpaka kwa ajili ya kesho. Na hiyo ndiyo sababu wakati wewe unaomba pesa kwa Mungu, lakini Mungu anakuambia hapana mwanangu, wewe sio wa kupewa pesa, wewe ni wa kufundishwa kuzitafuta pesa, sio kwa ajili yako tu, kwa ajili ya watoto wako, sio kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, kama jinsi Mungu alivyokuita, kama jinsi Mungu alivyokutenga, hivyo hivyo vumilia kwa jina la Yesu. Toka kwenye nchi ya baba yako, nenda mahali ambapo Mungu amekuonyesha, nenda kakae mahali pa maombi, nenda kakae mahali pa maficho, nenda kakae mahali pa kujifungia. Acha kuambatana na kila mtu, maana Mungu anapomuita mtu huwa hataki utembee na kila mtu kwenye maisha yako. Anatamani utembee na watu ambao ni watu wanaoona anachoona, wanaoongea anachoongea, wanachotenda anachotenda, katika jina la Yesu. Haijalishi ni watu umewapenda kiasi gani, nimekuja kukutenganisha na kila mtu ambaye Mungu amesema toka, ondoka, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu mmekaa muda mrefu, mmesubiri neema ya Mungu, mmelia kwa muda mrefu, mnasema ni lini itakuwa zamu yangu? Zamu yako itafika siku ambapo toka na katika jina la Yesu Kristo, ili uende mahali ambapo Mungu amekukusudia, maana kule kuna baraka zako, maana kule kuna kila kitu chako, maana kule ndiko ambako Mungu alikusudia uende kwa ajili ya hatma ya watoto wako, ya taifa la Tanzania, ya East Africa, ya kanisa la Glory House, ya Afrika kwa ujumla na dunia kwa ujumla, katika jina la Yesu. Kama mjumbe wa Bwana, nimekuja kutangaza kwenye maisha yako kwamba Mungu anakutoa mahali ambapo ulikuwa umepazoea. Now this is very prophetic. Yes. Very prophetic. Some of you, your good jobs. Glory. And God will take you somewhere uncomfortable for a while. For a while. Itakuwa ni kwa kitambo. Anasema after ye suffer for a while. Mkisha kwisha kuteswa kwa kitambo tu. Na Mungu sio kwamba anakupeleka ili ukateseke. No, kuna namna ambavyo anatamani kukutengeneza ili uwe na ushuhuda wa come on. Kuna majukwaa hutayapata usipokuwa na ushuhuda. Nikaongea nikasema Daudi kilichomfanya akaenda kupigana na Sauli sio kwa sababu Daudi alikuwa ni mwanajeshi, hapana. Daudi ushuhuda aliobeba. Daudi anasema kwamba anauliza kwa habari ya Sauli, ya Goliati. Sauli anamwambia huwezi ukapigana na huyo mtu maana amekuwa ni mtu wa vita toka udogo wake. Huwezi ukawa ni mtu wa vita toka udogo wako kama una hang out na kila mtu. Kila mtu ni rafiki yako. Kaka nisindikize sehemu fulani, unapokea simu saa 11 mnaenda. Kila mtu ni rafiki yako. Tatizo kubwa la kanisa la Yesu Kristo, tatizo kubwa la watu sasa hivi wanatamani kuwa rafiki na kila mtu. Unatamani kila mtu akupende, unatamani kila mtu aone wewe ni mzuri. Na ndio maana watu anafanya mambo ambayo anatamani kumpendeza kila. Sikiliza nikwambie, watu wenye ndoto kubwa hatutamani kumpendeza mtu yoyote. Kuna wakati ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kuna watu watakuona wewe ni mbaya, kuna watu watakuona una kimbelembele sana, kuna watu watakuona unajiweka mstari wa mbele sana, lakini ndani yako nia ya ndani ikiwa unajua mimi kuna mahali ninakoelekea, sitaangalia watu wanasema nini, sitaangalia maneno ya watu, sitaangalia jinsi vile wananiona, lakini nitaangalia mahali ambapo Mungu anataka niende. Nimeshawapendeza watu, imetosha. Nimeshajibembeleza, imetosha. Nimekuwa mwema sana, imetosha. Ni wakati wa kuenda kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, ni wakati wa kumpendeza Mungu kwenye maisha yangu. Ukikubaliana na mimi, haleluya. Ukiniacha, haleluya. Tukienda wote, haleluya. Ukiniacha, haleluya. Lakini nimesema mwaka 2019 ninataka kujua nini Mungu anataka kwa maisha yangu, sio anataka nini. Anasema mwimbaji mmoja, wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Neno moja kwenye maisha yangu linatosha. Neno moja linatosha kunipeleka kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Neno moja linatosha kunipeleka kwenye hatua nyingine katika jina la Yesu. Na neno la Bwana kwako jioni ya leo kwamba utoke kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Glory to God. Comfort zone huwa haichagui. Kuna watu umekaa na sikiza nikwambie, kuna mahali ambapo tumekaa ile comfort zone ikishakuzunguka, ukishakuwa comfortable na pale mahali ulipo, Hakuna hatua nyingine utapiga kwenye maisha yako. Kila kitu kilichokufanya uwe comfortable kwa jina la Yesu Kristo kikakusheki uondoke kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu Kristo. You are too comfortable for nothing. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Mimi natamani tuamshe vitu vya ndani. Useme nimehubiri ni kweli lakini haijatosha. Nimeandika vitabu ni kweli lakini haijatosha. Ni kweli watoto wangu wanaenda shule lakini haijatosha. Maana nataka wasome shule za international. Natamani waende kwenye viwango vingine. Natamani huduma yangu itajwe na watu wengi zaidi. Nimemwomba Bwana kwa ajili ya kazi nimepata ni kweli, lakini natamani nifanye kazi kwenye viwango vingine, sio kwa ajili ya mshahara, kwa sababu ya kile kilichoko mbele yangu. Na ndio sababu Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi ya baba yako. Na ukitaka kuangalia, Mungu anamtoa Ibrahimu kwa watu waliomzunguka waliokuwa wanamfahamu, kwa sababu wakati mwingine watu wanaokujua sana ndio maadui zako. Maana kuna watu wanakufahamu na wanadhani wanakufahamu, lakini kumbe hawafahamu kwamba hawakufahamu, hawafahamu kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na kile kitu Mungu alichoweka ndani yako hakuna jicho limeona wala sikio limesikia. Na ndio maana Mungu kuna wakati anatutoa kwa watu wetu wa karibu. Unajua kuna mahali ambapo Mungu anaweza akakutoa ukaanza kuona mbona kama ninaendelea huku sasa mimi jamani namjua nani? Huku mimi nitaenda kuishi na nani? Kumbe Mungu kuna watu wanahitaji, watu wamekuwa wakiomba kwa ajili ya kitu ulichokibeba wewe, wanalia, hawamuoni mtu aliyebeba kitu kama hicho. Mungu anakupeleka ili wakakupokee kule. Usilie kwa watu wa kwako waliokupiga. Mungu anakuambia toka, ondoka, nenda mahali ambapo nitakuonyesha. Nao sasa jambo hili ambalo linatokea, jambo hili Mungu, kwa nini Mungu anasema toka, ondoka? Anatamani kuona kama unamwamini. Na Biblia inasema kwenye hiyo Waebrania hiyo sura ya 11 mstari wa 6, kuna mahali pale anasema na pasipo imani haiwezekani. Na ndio maana Mungu kabla ya kukupa anachokupa anakwambia, anakutikisa kwanza. Anapokutikisa anatamani ujue, je, unaniamini? Na hiyo tu ndio kocha. Imani ni lugha ya mbinguni. Imani ni nini? Imani ni lugha mbinguni. Biblia inaandika kwenye kitabu cha Waebrania, kasoma hiyo Waebrania yote sura 11, anasema na kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Alafu mstari wa 6 anasema basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake kumbe kuna vitu Mungu anavileta kwenye maisha yetu vinatuumiza, lakini anatamani kujua kama tunamwamini. Kama tunamwamini. Na ndio sababu anakutoa kwenye mazingira fulani. Na sikiza nikwambie, hichi kitu aidha unakipenda au utakipenda. Ukiangalia Musa amekulia kwenye mazingira ya Farao, amekaa pale Misri kwenye ikulu wa Farao, akawa anahesabiwa kama mtoto wa kifalme. Lakini wakati Mungu anapotaka kufanya kitu na maisha yake, akamtoa kule ikulu. Musa akaanza kusikia ndani, jamani mimi mbona naona kama hapa ndani pananiwasha, sioni kama mahali pangu tena. Akatoka akaenda kusaidia ndugu zake, akasema siwezi nikakaa kule wakati kuna ndugu zangu wako huku. Manake Mungu akaweka kitu ndani yake. Yusufu alikuwa ni mtoto mpendwa kwa baba yake, mpaka akashonewa vazi la kipekee kabisa katika familia yake. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu akamtoa kwa namna ambayo haikueleweka sana. Ndugu zake wakaenda wakamuuza, lakini kumbe Mungu alikuwa anamwambia toka wewe kwenye nchi ya baba yako uende mahali fulani. Mungu anapotaka kutengeneza kitu na wewe, lazima atakutoa kwenye mazingira ya kila siku, atakutoa ulipozoeleka, atakutoa kwa watu ambao wanakuchukulia poa, alafu ataenda atakuficha mahali pale akakufinyange, mahali pale akakutengeneze. Alafu ipo siku kwa jina la Yesu utatokea kwenye kile kisima, utatokea kwenye kile kichaka. Kama Musa alipokuwa akitembea anachunga kondoo, akaona kichaka kinawaka moto, lakini akiteketei, akajua yule ni Mungu, akavua viatu vyake, Mungu akaongea naye. Musa akatoka kichakani akarudi sasa, the return of the Superman, akarudi ikulu kwa mara nyingine tena. Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo, utakaporudi nyumbani, utakaporudi kule mahali, hautarudi kwenda kuomba, utarudi kama negotiator, utarudi kama mfalme, utarudi kama mtu mkuu. Musa alikimbia wakati anaondoka, lakini anaporudi anarudi kama Mungu. Mungu anamwambia nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao. Anarudi kama mfalme. Yeye na Farao wanakaa kwenye meza ya mazungumzo, wanaongea. Anasema Bwana anasema waachie watu wangu waende. Ulikokimbia kule ulikokimbia, mara ya pili ukirudi Utarudi kama mfalme, utasema nimekuja katika. Come on somebody, I feel what I preach right now. Utakaa kwenye kiti, utamwambia mzee, nimekuja, nimekuja sio kulia, nimekuja sio kuomba, nimekuja tuongee, natamani tuongee, kuna mambo, kuna biashara kati yangu mimi. Come on, glory to God. Kama nabii wa Bwana, I prophesy to your life in the name of Jesus. Ulikokimbia kwa machozi, utarudi kwa ushindi kwa jina la Yesu. Uliondoka mikono nyuma, utarudi mikono juu katika jina la Yesu. Wewe subiri, nenda mahali pale Mungu alipokutuma uende. Baraka yako iko ndani ya utii. Hata kama ni maumivu, nenda kwa jina la Yesu. Hata kama uelewi, nenda kwa jina la Yesu. Hata kama ni mbali, nenda kwa jina la Yesu. Baraka yako imefungamanishwa ndani ya utii. Glory to God. Now, baraka ya Mungu ipo kwenye specific location.
Specific location.
Specific location. Sio kila mtu kila mahali anafanikiwaga. Sio kama unanielewa. Kuna mahali fulani Mungu anapokupanda kule ndio amezipanda baraka zako.
I hear you.
Maana yake kuna nchi inaweza ikawa ni kame, lakini kumbe wewe ndio rutuba. Wewe ndio password ya mahali fulani. Umewahi kuona mahali pagumu, lakini once you step in unaanza kuona breakthrough. Kaka sana maya yataraba katika jina la Yesu. Yusufu anaingia kwenye ufalme wa Misri, na anapoingia mahali pale anakutana na njaa, lakini kumbe yeye amebeba majibu ya chakula ya ile nchi. Na Mungu huwa hafanyi vitu kwa bahati mbaya. Wewe unaweza ukaona umezaliwa leo, lakini kumbe Mungu alishajua miaka 5, miaka 10 inayokuja nitatengeneza njaa mahali fulani, na hiyo njaa mtu pekee mwenye password ni wewe. Sio kama yeah. Come on.
I'm a password.
Sio kama mtu ananielewa.
Amen.
Kuna watu wanalia, wewe ndio una kituo cha watoto yatima kwenye kichwa chako.
I'm a password.
Mungu akakuloketi mahali popote unapotakiwa kwenda kwa jina la Yesu Kristo. May God locate you katika jina la Yesu Kristo.
I receive.
Umekaa kwenye hilo eneo linatosha. Umekuwa ni mtu wa kawaida inatosha. I'm actually saying to you right now, umekaa kwenye hayo mahusiano and nothing is happening, na bado Mungu ameniambia nikwambie toka, destiny yako iko mahali pengine. Kuna mtu anasubiri aje kuchumbiwa akiwa na.
Recrozube Brenando.
Am I talking to somebody? Nasikia moyoni mwangu right here, right now I speak to somebody right here. Umekaa kwenye mahusiano miaka mingi imetosha. Mungu ananiambia nikwambie chomoka, maana kuna mahali kwingine. You belong somewhere else.
Wow, you are speaking the word, sir.
Somewhere else. Somewhere else. Katika jina la Yesu. Ndio kitu ambacho Mungu anataka kwenye maisha yetu. Angalia sasa. Imani ni jambo la kwanza, ondoka. Alafu ukiangalia jambo la pili nimekwambia Mungu ambaye anatafuta kwako ni utii, ni ile obedience. Ile utii iliyoko ndani yako ambayo inakubali kusema ndio, na ikishasema ndio, moyo wako unaposema ndio, ndio unaangalia ni kitu gani ambacho unatakiwa kwenda kufanya. Na watu wengi sasa, na hichi kitu cha utii ndicho kinachothibitisha imani ndani ya mtu. Maana watu wengi wanasema ninaamini, lakini Waebrania anasema imani isipokuwa na matendo imekufa. Maana yake kuamini, ili tujue unaamini, lazima utii, ukitende kile ambacho Mungu amekisema. Na ndio maana ukiangalia, angalia kuna kitu kinatokea, anamwambia ondoka, nenda kwenye nchi ambayo nitakuambia. Nilijua Mungu wakati anaongea na Ibrahimu anamwambia aende mahali gani, lakini Mungu anamwambia nenda kwenye nchi ambayo nitakuambia. Maanake Ibrahimu anaondoka, hajui anakoenda. Unaona kanuni za kimungu zinavyofanya kazi kwenye namna tofauti na kanuni za kibinadamu. Maanake Mungu akikwambia ondoka, nenda Mbezi Beach, utapita barabara hii, utakatisha utaenda sijui, watu ndio wanatakaga namna hiyo. Mungu akishasema na wewe ondoka, nenda, kuna details zingine utazikuta mbele ya safari. Kuna mambo Mungu, unajua raha ya Ukristo ni kuto kuona vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akifungua macho ukaona vita unazopigana, vita ambazo Mungu anapigana kwa ajili yako, unazimia na hujapigana. Mungu akiwa angekuwa anaongea kwa details kwamba mwanangu naenda kwenye utumishi, kuna wakati utafika, kuna watu kataa, kuna sehemu utafika alafu kuna mtu atakuja atakusingizia, kuna sehemu utafika utaambiwa uliiba hela, kuna sehemu ukiangalia unasema nani aende, mimi?
Kweli.
Sijui kama mnanielewa. Na ndio sababu Mungu anapokuambia, anamwambia Ibrahimu, ondoka kwenye nchi ya baba yako, toka kwenye comfort zone. Maana Ibrahimu anapoamua, alafu anamwambia uende mahali nitakapokuambia. Maana Ibrahimu anaanza kutoka, hajui anaenda wapi. Glory. Angalia, naona Ibrahimu ametoka, anaacha nchi ya vitu vyake, anaacha mashamba yake, anaacha nyumba alizozijenga, lakini anaenda mahali fulani. Watu wanamuona kama kichaa, lakini sikiza nikwambie, kuna matokeo yanajibu kwa vichaa tu, sio kwa watu wenye ufahamu. Kuna mambo fulani, sikiza nikwambie, watu wana maelimu makubwa lakini ni waoga. Kuna vitu ambavyo Mungu anatafuta aina ya vichaa kama Ibrahimu ambao wanasema kama nimehakikisha ni Mungu, hata kama ni kuacha vitu nyuma, nitaenda mbele pamoja na Mungu. Njiani watu wataona haufai, watu wataona haujielewi, lakini wewe unajua sauti ya Bwana ikisema imesema. Sauti ya Bwana iliyoumba imesema kwenye maisha yako, nayo itafanyaje? Itaumba. Sasa unapotoka kwenye hiyo level ya pili, sasa toka, nenda mahali ambapo nitakwambia, alafu unaanza tu kunyosha. Now that is the level of obedience ambayo Mungu anaitafuta. Receive in the name of Jesus. Receive that grace in the name of Jesus. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kutii kwa jina la Yesu. Na shetani kuna wakati mwingine kama kuna vita ambayo anapigana na watakatifu ni vita ya utii. Akishindwa kuzuia imani yako, ataweka mashaka kwenye maisha yako ili usitii kile ambacho Mungu amesema. Nasikiza nikwambie, haijalishi unaamini kiasi gani, imani isipokuwa kwenye matendo ikafanyiwa kazi haifai kitu. Glory to God. Hiyo level ya pili kwenye ile Waebrania 18 mstari wa 8 anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali ambapo atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani asijue aendako. As long as umesikia ni sauti ya Mungu, kama ni Mungu amesema nenda kushoto, nenda kushoto. Sikiza nikwambie, watu wengi hawafanyi vitu kwa sababu wanatamani awe na picha ya kila kitu kitakavyokuwa. Hata gari yenyewe inayoenda Mwanza leo, nikiamua kuwasha gari yangu na kwenda Mwanza, sitaona Mwanza. Kimsingi hata Bagamoyo sitapaona, kwa sababu gari yangu ina uwezo wa kuona mita 100. Kila gari taa zake zinaweza zikaona mita 100. Lakini angalia, utakapoiwasha ile gari, utakaposogea mita 100, kuna mita 100 zingine zinakuwa zimeshasogea. Utakaposogea mita 100 nyingine mbele zimeshasogea. Unaposogea mita 100 zingine mbele, unakuja kuikuta umemaliza mita 100, 100, 200, 300, umefika Morogoro, umefika Arusha, umefika wapi? Umefika Mwanza, umeingia Mwanza. Lakini safari ilianza na mita 100. Ndio safari ya imani na maono na utumishi na ndoto kwenye maisha yetu. Mungu ataanza kukumegea kidogo kidogo. Kwa kadiri unavyopiga hatua kwenda mbele, unapewa maongezeko mengine. Unavyopiga mbele unapewa maongezeko mengine. Unavyopiga mbele unapewa maongezeko mengine. Na ndio maana ukiona utagundua Mungu aliendelea kuongea na Ibrahimu. Kila alivyopiga hatua Mungu alimuongezea jambo. Kila alivyopiga hatua Mungu akamuongezea jambo. Kila alivyopiga hatua Mungu anafanya kazi na watu, sio watu wanaosikiza.
Amen.
Kusikia unasikia vingi sana, mtu wa Mungu, lakini tatizo lako ni utii. Ibrahimu anaondoka. Alafu Mungu akamwambia hivi, ondoka wewe, mstari wa kwanza, kwenye nchi ya baba yako, uende kule mahali ambapo nitakuonyesha. Alafu anamwambia baada ya kumpa maelekezo, ndio chini sasa, ambaye maana huko nitalikuza na kulibariki jina lako, nami nitambariki kila anayekubariki na nitamlaani kila anayemlaani. Kuna watu waga wanaanzaga kusoma huu mstari wa nami nitakubariki, nitambariki kila anayekubariki, nitamlaani. Ili hiyo mstari ikamilike, lazima uanze mstari wa kwanza. Kwanza kufanyaje? Kuondoka.
Amen.
Unakimbilia hapa, nami nitabariki. Kwa agano lipi? Yani kwa agano lipi? Yani Mungu kwa unaishi vipi? Unadili gani na Mungu? Agano lina nguvu. Agano lina nguvu, maana agano linamfunga mtu. Yaani agano linakufanya ukae mahali ambapo wewe sio wa kwako tena.
ila wewe ni mali ya lile agano. Wewe na lile, yani ni mali. Kwa hiyo unalala unaamka kwamba mimi I am responsible. Na ndio maana watu wanaoa na kuolewa. Kwa sababu isingekuwa hivyo, kila mtu angekuwa anaenda, bwana nani, njoo nimekukumbuka, unarudi. Ukimaliza unarudi nyumba. Hapana, inawekwa agano ili wewe una akili yako, moyo wako, mwili wako unajua niko hapa and I'm here to stay.
Yes.
Kila agano ambalo Mungu aliliweka kwenye maisha yako likafanyike kuwa imara tena kwa jina la Yesu. Likafanyike kuwa imara tena kwa jina la Yesu. Nasema likafanyike kuwa imara tena kwa jina la Yesu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Natamani tuone hichi kitu ambacho ni muhimu sana. Sasa la pili la utii, kutenda ulichoamuliwa ndicho kinachothibitisha ile imani iliyoko ndani yako. Ile imani iliyoko ndani yako inapothibitika, manake unapotii, unapoanza kwenda, ndio baraka zinaanza kukufuata kule ulikoenda. Kuna watu wengi, sijui kwa nini najisikia kuongea hivi. Kuna watu Mungu amesema mambo mengi kwenye maisha yenu, lakini mbona hamfanyi? Na Mungu atakaposema, sikiza nikwambie, haimaanishi Mungu akishasema mambo yatakuwa yako smooth. Mashaka yataanza kuingia. Na ndio kitu ambacho shetani huwa anakifanya. Ndio maana Yesu akasema kama mkiamini msipokuwa na shaka. Maana kumbe unaweza ukaamini huku una shaka ndani yako. Kuna watu mimi nawaombeaga, Roho Mtakatifu ananiambia amepona, lakini naondoka hajapona. Ila ndani Roho Mtakatifu ananiambia amepona, lakini naondoka hajapona. Huwaga nasema Mungu, natamani ningekuwa na uwezo, ningefanya chochote. Kumbe mashaka ya kwake ndiyo yamezuia ile
Sawa kabisa.
mambo ya kiroho ni dual connection. Ni sawa na mimi nina kitu nataka kurushia kwa njia ya Bluetooth. Nakwambia washa Bluetooth yako. Ukiwasha ile Bluetooth, mimi na mimi nawasha. Alafu nakutafuta. Nikishakutafuta nakwambia accept, una accept kule. Kinachotokea ili wewe upate mchakato unaanza kuja, itaanza 1 2 3 4. Ukienda mbali kidogo ama ukadisconnect kidogo, kwangu mimi huku ina disconnect na mimi, sio kwa sababu mimi sina uwezo wa kutumia, ila kwa sababu wewe hauna uwezo wa kupokea. Kwa hiyo shida haiko kwa Mungu, shida ipo kwako. Shida haipo kwa neno la Mungu, shida ipo kwenye maisha yako. Kuna mahali umejidisconnect. Mashaka yalipokuja, hofu ulipokuja, uoga ulipokuja, ukaanza kujiuliza sasa itakuwaje kesho? Hapana, usiseme kwa habari ya kesho. Kesho Mungu akisema nenda, kesho itajisumbukia yenyewe.
Good.
Mungu ananiambia acha kazi, wakati ambapo kila mtu niliyeongea naye aligoma, including my parents, including my pastor, including my friend. Niliandika barua nikawa natembea naye kwenye begi. Nikienda kwenye ofisi ya HR, nawaza, narudi nayo. Nikienda siku nyingine nawaza, narudi nayo. Siku moja akili ikanijia, akili tu kama ya kichaa. Ilikuwa Ijumaa, nikaichukua ile barua, nikaishika namna hii, nikaenda kwenye ofisi, nikaweka, sikugeuka, nikaondoka. Nikajua Jumamosi hatuendi kazini, Jumapili hatuendi kazini, hiyo ngoma tutakutana nayo Jumatatu. Ukiona unakuwa muoga, tumia njia niliyotumia mimi. Timua kwa namna yote, lazima kusudi la Mungu lithibitike. Angalia kimshahara kidogo nilichokuwa ninakionea huruma, ninakisumbukia. Angalia na maisha ya Watanzania yanavyobadilishwa. Angalia jinsi ambavyo inakuwa baraka kwa mwili wa Kristo kwa ukubwa kuliko kimshahara kidogo ambacho nilikuwa nakikimbilia, ambacho Mungu anaweza akanipa ndani ya dakika moja pap. Na tunaishi kwa bajeti ya mbinguni. Nawaambiaga watu, inawezekana nisiwe na hela fulani kwenye akaunti, lakini Mungu anajua nini ninachokihitaji. Mungu anajua wakati gani nakihitaji, anajua ninahitaji kulala vizuri, anajua ninahitaji kula vizuri, anajua ninahitaji kuendesha gari nzuri. Wakati unapofika, kuna namna Mungu anatengeneza connection A, connection B, alafu kuna kitu kinatokea. Kinapotokea ni kwa sababu ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.